Sodakta, mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea mandhari yamebadilika zaidi. Tuko maeneo ya Sol Sureno ambapo ni moja kati ya hoteli iko maeneo ya Diani, hatua chache kutoka ile supermarket ya maduka la jumla linalofahamika kama Food Plus, na tuko naye Wuddah Annie ambaye kwa mtazamaji wa Talanta na Sanaa si mara yake ya kwanza kuona sura hii. Karibu sana.
Asante.
Yes, tuambie mziki umekupelekaje toka tuweze kulonga pamoja siku chache zilizopita?
Stori na mziki uko sawa, nashukuru.
Mziki uko vizuri.
Uko
Kuna kitu gani ambacho umetuandalia toka tuweze kuachana mpaka leo? Tuliona baadhi ya kazi zako ambazo zimefanya vizuri zaidi, tutarajie nini sasa hivi ama kuna kipi kiko jikoni?
vitu vipo vingi, vipo jikoni. Unajua ni mwaka mpya huu na mambo ni mapya, so vitu vipo vipya.
Yes. Naam. Umetuandalia kazi ya Valentine's ama kwa sababu watu kama sisi ambao kidogo huenda tuna uhakika lakini huenda tukasherehekea Valentine.
Mhm.
Yes, kuna kitu ambacho umetuandalia
Hakiko kaeni kwa mkao wa kutulia kiko.
kuhusu Valentine? Tukae kwa mkao wa kutulia.
Mhm.
Tetesi, nimepata tetesi kuwa kuna EP iko mahali na inaenda kutoka na itakuwa vizuri tukisikia kutoka kwa Wuddah mwenyewe.
Nadhani hizo tetesi si za uongo. Mhm.
Ipo EP.
Ipo EP.
Yes. Imebeba nyimbo ngapi? Na pengine upekee ama uniqueness ya hiyo EP ni nini?
Okay, EP yenyewe inaitwa Your Love, iko na nyimbo tatu.
Yes.
Zote ni za Kiswahili.
Yes.
Nimeficha wasanii wakubwa wawili au which sitawataja, lakini ipo nyimbo tatu, EP ya nyimbo tatu.
Yes. No. Yes. Okay.
Mhm.
Na nimesikia umeita Your Love. Na tuko katika mwezi ambao ni wa malavidavi.
Mm.
Tuko katika mwezi ambao wale Waswahili wanasema ni wa mahanjam yani.
Mhm.
Sean, kwa nini Your Love?
Nimeita Your Love manake na release hiyo date 14th of Feb.
Okay.
Mhm.
Siku ya Valentine.
Alafu pia kuna nyimbo hapo inaitwa Your Love, so nikainame hivyo tu sababu pia ni mwezi wa mahaba ndindindi, so nikasema acha niite hivyo na ni release hiyo date 14.
Okay. Pengine ni ujumbe ambao umetumwa kwa mtu fulani ama kwa sababu nauliza hilo swali wazi alafu pia utatuambia kwa sababu mara ya mwisho tukikuacha tulikuwa tumekuacha ukiwa hauko soko na haujachukuliwa na mtu na ulikuwa hauna mpango wa kuchukuliwa na mtu.
Mm. Mm. Mhm.
Na sasa hivi umekuja na EP imeandikwa Your Love.
Mhm.
Sasa kidogo kwa mtazamaji na mimi pia kidogo itakuwa unanikanganya.
Mm.
Sasa tupate kuelewa, je, mbona Your Love?
Mhm.
Na je, Wuddah tulivyomwacha ndivyo alivyo?
Ni Your Love kama vile nimesema mwanzo, kwa kuwa huu mwezi siti tuseme ni mimi peke yangu ndio niko kwa mapenzi ama nini, lakini huu mwezi wote ni mwezi wa mapenzi.
Yes. Okay.
Sababu nikatoa hiyo Your Love sababu tu hiyo hiyo kuirelease hiyo Valentine's.
Yes.
Yeah.
Watu wafurahi. Lakini hakuna kitu fiche.
Wafurahi wapenda nao. Amna bana.
Hamna kitu fiche.
Amna.
Tulivyomwacha Wuddah hivyo ndivyo alivyo.
Ndio hivyo, si ndivyo niko hivi hivi mimi. Sijabadilika.
Sawa sawa. Nataka tuweze kuangalia kitu kidogo katika swala zima hili la mziki, kwa sababu tunatambua kazi zako jinsi unavyoziandika zinakuja na uzito fulani.
Mm. Mm.
Kuna ngoma yako na uhakika sasa sisi tutakuwa tumeishika. Ni challenge tu hatujafanya.
Mhm. Na mnapaswa mzifanye.
Ile ya ningekuwa mpiga picha wangu anaruhusiwa kuongea ningemwambia aongee, lakini kwa sababu haruhusiwi kuongea, ile ile ilikuwa unalia ile ile hivi kuna mtu hiyo hiyo ile.
Gani? Mhm. Mhm. Yes.
Tukiangalia jinsi ambavyo umeandika ule mziki, jinsi ambavyo ule mziki ulikuwa, pengine kwa mtazamaji ambao hajapata kuona kazi zako, akiona kazi kama ile atakuwa na hamu ya kuzidi kuziona kazi zako.
Mm. Mm. Mm.
Je, hii kazi zinazokuja, kwa sababu ile nitasema nimejaribu kusisitiza kukuuliza, je, huu mziki wako umeuandika pengine unatuma ujumbe kwa mtu, kwa sababu ile nyingine ulikuwa umeandika, uliimba vile kwa sababu ulikuwa katika hisia fulani.
Yeah.
Yes.
Mhm.
Na ndio maana nikauliza the uniqueness of your EP. So EP yako ni kuwa uniqueness yake imebeba ujumbe wa Valentine.
Mm. Ya mapenzi.
Okay.
Of which hizo nyimbo zenye nimeziandika most hata ni zote ni za tu mapenzi, kupendana, mtu anapendwa mara yule anapenda mwingine hivyo.
Yes. Kwa hiyo pia kuna kuchezwa na kusalitiwa hapo ndani.
Amna, amna. Ni mapenzi tu, umependa tu, wamependana, wamependana kweli.
Ama ukipenda umpende. Kwa hiyo unasema huu mwezi ni watu wapendane.
Basi.
Okay.
Mhm.
Pia wewe upendwe basi. Mpenzi mtazamaji, tuko naye Wuddah Annie ambaye tunazidi kusemezana naye hapa katika moja kati ya hoteli ambayo iko maeneo ya Diani, inafahamika kama Sol Sureno kama sijakosea, nitakuwa narekebishwa.
Mhm.
Na Wudah, pengine tunapomalizia, kwa sababu naona pia muda unatupatia kisogo, tunatambua pia mbali na kuwa mwanamuziki, wewe pia ni mwigizaji. Yes. Tasnia ya uigizaji inakupelekaje? Pengine kuna kazi unaifanya sasa hivi iko inaendelea, ama kuna kazi ambayo iko jikoni inapikwa, tutarajie nini? Mwaka pia ni mpya, mbali na kuwa tuko mwezi wa mapenzi, lakini ni mwezi ambao utaisha, ni mwezi ambao utakamilika, tena ni mwezi mfupi huu utakamilika. Tukija kwenye tasnia ya masuala ya mziki, ya uigizaji, je, tutarajie nini?
Na uigizaji bado niko kazi, kuna kazi bado naendelea kufanya.
Yes. Naam.
Hivyo hivyo nikipambana na mziki, kazi, mziki, kazi, mziki. So kazi ipo na kazi zipo nyingi ambazo natarajia kuingia.
Yes. Okay. Kwa hiyo kuna jambo ambalo tulisubiri.
Lipo, lipo, lisubirini mtaliona.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa shabiki ambaye ako pale nje, na kabla useme neno lako la mwisho, tunaona ndani ya Talanta na Sanaa huwa tunafurahi tunapozungumza na msanii, alafu tugundue jinsi tulivyokuwa naye mara ya kwanza sivyo alivyo sasa, kwa sababu tunaona kwanza Wudah amenawiri kikazi, kimuonekano, kila kitu. Ina maana kuwa mziki unaleta natija katika kitu ambacho anakifanya. Ungependa kumwambia nini mwanamuziki ambaye ako pale nje pengine ndio anaibukia, mwanamuziki ambaye ako pale nje amepiga kazi zake pengine hazisongi, ungependa kumpatia ushauri gani?
Mi hasa nitaongea na wale wanamuziki ambao ndo kama wanaanza yani, like wako ndani interior huko.
Yes.
Kuna wasanii wengi, talanta nyingi ambazo ziko ndani sana, ziko yani zimejificha. Like wako na talent lakini hawajui wapi wanarekodi, fedha hawana.
Naam. Yes.
Like wasanii kama hao mi naeza waambia wasikate tamaa.
Naam.
Like kama ni kuenda, hata kama ni kuenda kumwambia producer mimi niko hivi na hivi na talent yangu ni hii.
Naam.
I'm sure hata akienda kuongea na producer hawezi mkatalia, na kama mtu hata producer akimwona huyu mtu ana kipaji, kuliko akinyamazie nyumbani. Si unaelewa?
Naam. Naam.
Akitoe kipaji chake kionekane.
Yes.
Yeah, mi si naeza wahimiza wasikae nyumbani. Wajaribu kadri ya uwezo wao, waonyeshe vipaji vyao.
Okay.
Mtu hawezi jua bahati yake iko wapi.
Chochote kinaweza kufanyika.
Basi.
Okay, pengine mimi niseme asante sana kwa kuweza kukaa na sisi mkao wa kula. Sasa hivi wewe umekuwa mwenetu, wale Waswahili wanasema mwenetu, kwa sababu kwa mara nyingine tena tumepata fursa ya kuweza kusemezana, na ukienda usipotee sana,
Siwezi potea, ni muhimu humu jamani.
uko humo humo, lakini sisi ndio hatukutafuti hapa.
Basi. Hamnitafuti lakini mlio mmenipata, sijui mmenipata pataje.
Lakini kazi tunazipata.
Kazi mnapata na bado mtaendelea kuzipata.
Haya, sawa sawa, niseme shukran sana mpenzi mtazamaji. Basi tumekuwa naye WUDDAH Annie katika hoteli ama tuite restaurant, mgahawa huu wa Sol Sureno kama sijakosea, mpenzi mtazamaji, na hapa ndipo hichi ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Pengine niseme asante sana kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki kuhakikisha kuwa kinakujia kwa njia mubashara, kwa picha na kwa sauti. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Zidi kutazama Talanta Mwanza Media. Shukran.